KCSE examination saw traditional academic powerhouses in the Western region continue to shine despite significant competition from other public schools. Eshikulu Boys High School in Kakamega County emerged as one of the leading schools in the region and nationally, boasting an impressive mean score of 7.2.
The 2023 Kenya Certificate of Secondary Education KCSE examinations saw traditional academic powerhouse in Western region continue to shine despite significant competition from other public schools.
Naitwa Mr. Mayo James, mwalimu mkuu wa Eshikulu Boys. Matokeo ambayo yalitokea jana, tunafurahia, ingawaje tungetaka kupata vizuri zaidi, lakini kwa sasa hayo ambayo tuliyapata ni sawa na ni yetu.
Kwa majina ni Mike Songo Magharibi, nafanya kwa ofisi ya mbunge wa Likuyani Mheshimiwa Innocent Mugabe, na pia mimi ni mzazi hapa, na mbunge huyo pia alikuwa mwanafunzi hapa akapata alama ya A. Ni shule ya pekee ambayo iko katika mwamba, na watu Yesu alipozaliwa waliuliza kuna kitu kizuri kinaweza patikana Nazareti kweli? So kuna wengine wanauliza matokeo mazuri inaweza patikana Eshikulu Boys kweli? Tunawaambia inawezekana, na wakuje walete watoto wao hapa.
Eshikulu Boys High School in Kakamega County emerged as one of the leading schools in the region, boasting an impressive mean score of 7.2.
Tulikuwa na wanafunzi waliokalia mtihani huu 173. Na tulifanikiwa kupata alama ya mean ya 7.208 ambayo ni mean nzuri.
My name is Bivon Rasugu, the Director of Study, Eshikulu Boys. We really appreciate and we thank God for the results. Getting a mean of 7.2 is not an easy work. It's a great achievement. And once again, now from here,
we realize that most of our students are just average students. When I say average, we mean that most of them are just from 300, from 290, maybe up to 340 marks. So getting those results is not easy.
The school had 173 candidature, in which 3 students secured B plus mean grades, 21 B planes, 40 B minuses, 59 C pluses, 45 C planes, and 5 students recorded C minuses grade.
Mwanafunzi wa kwanza alikuwa na B plus, walikuwa watatu. B plain wanafunzi 21, B minus wanafunzi 40, alafu C plus wanafunzi 59. Hao wanakuwa wanafunzi 123. Waliosalia wanafunzi 40 walikuwa na C plain, wanafunzi 45 walikuwa na C plain, alafu wanafunzi watano wakamalizia C minus. Kwa hivyo kwa sisi wenyewe tunafurahia matokeo yetu.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo haya mazuri ya Eshikulu Boys. Hii shule ime maintain matokeo yake, ukiangalia kwa miaka mitatu tume maintain ile mean grade ya 7. Inamaanisha hatuna ujanja wowote katika matokeo yetu, na inaonyesha consistency katika mambo ya mitihani zetu.
The 2023 class of this institution achieved 71.1% direct entry grade to public universities.
Zingatiwa ya kwamba walioenda chuo kikuu hao waliopata C plus and above walikuwa wanafunzi 123. Hiyo ni 71.1% transition ambayo ni nzuri. Kwa yeyote ambaye anajua matokeo mazuri, hiyo ni transition nzuri. Waliosalia pia wanaweza kuingia katika vyuo vingine kama vya diploma.
We had disciplined students who gave these results. And once again, we are prepared. Our teachers are hard-working teachers, and we really appreciate the support of the principal of the school has brought these results. Once again, we are going to prove and give more results than this one of this year, because
we really want to appreciate the principal because of the very good programs that are in school, and we believe Any student who can come to this school, passing is a must.
Pengine ilikuwa ni kinyume na matarajio yetu, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo ni yetu. Tulifanyia kazi, walimu walijituma, wanafunzi wakajituma na tukabarikiwa na hiyo matokeo. Kile ambacho tunasema ni kwamba mwaka huu wale wanafunzi ambao watafanya mtihani tumewatayarisha, wako tayari, tunangojea kumaliza tu syllabus, alafu tukimbizane mtihani hapa na pale, tuhakikishe kwamba tuna improve kwa mean yetu. Tuna target tupate mean ya 8.5.
The school principal, Mr. James Omaiyo, commended the 2023 class for their academic achievement and attributed the school's consistent success to the modern learning facilities and strong support from the local and political administration.
Na tuliyapata kwa sababu ya bidii. Tunasema kwamba syllabus tunamaliza mapema, alafu wanafanya marudio mara kwa mara na inaleta matokeo mazuri. Na pia discipline ya wanafunzi wetu ni nzuri na community yetu tunaelewana na tunashirikiana pamoja. Kazi ilikuwa nzuri, tunafurahia na matarajio yetu pengine ni mazuri tu.
Labda ndio mwaka unaanza na wanafunzi wanatarajiwa kuingia ama washaingia. Uko na mpango gani katika darasa la mwaka huu?
Darasa la mwaka huu pia kama la mwaka jana, syllabus ni mapema. Mara nyingi sisi tunaimaliza mapema, ikiwezekana muhula wa kwanza ukienda kwisha tumemalizana na kutoka hapo inakuwa ni kusoma tu na kufanya marudio, na hiyo inafanya mwanafunzi hata akiingia kwa mtihani yuko confident.
So, hapo sawa, taanza.
Can say in English.
Yes, I'm Shadrack Wahungu, the deputy principal of ESHIKULU Boys.
Na sisi kama wazazi tutawaunga mkono kwa kupata matokeo mazuri. Kwa niaba ya mbunge ambaye anapenda shule yake, pia ninajua mahali yuko amefurahi na atakuja hapa kushirikiana na walimu wetu kusema asante. Na kwa niaba yangu mimi mwenyewe pia na principal, nimesema walimu principal lazima wamalizie Rwanda wakule vizuri. Nimeongea na ambassador jipanga katika matokeo haya. Nimeongea na Ambassador Janet Opel, ambassador wetu kule Rwanda, na ako tayari kutupokea kwenda kusikia mazingira mazuri. Turudi ndio tunajipanga, tumesema hii mimi ya 8 naweza pika 10. Tukitoka Rwanda mimi sioni kama kuna kitu itatusumbua, tutakuwa tumesettle. Thank you so much.
Nimekaa pale, huu ni mwaka wangu wa tatu. Nilipofika pale, changamoto kubwa ilikuwa ni maji, kwa sababu anasema juu ya mwamba maji hakuna. Lakini nimejaribu, nika sink borehole ya 130 meters, katupa maji kiasi. Kuna sehemu ambayo ilikuwa na mbu ambayo ni kidimbwi, lakini niliigeuza. Saizi wanaita kama dam, na ina uwezo wa kuweka maji ya cubit 5 million.
On other hand, Mufutu Secondary School celebrated its exemplary performance in the 2023 KCSE examinations, as more than 10 candidates at the school scored a mean grade of C+ and above.
My name is Mrs. Catherine Gaira. I am the principal of Friends Mufutu Secondary School, where I have been since 2018. Friends Mufutu Secondary School is situated along the Webuye Kitale Highway in Matunda Kiminini, Kiminini Sub-County, Trans Nzoia County. Now, our school is four-streamed. It has a population of about 800 students. It's mixed day, purely. The performance of this particular school has had its own ups and downs because of the environment. That notwithstanding, the children have done a great deal in pulling up and improving as time goes by. We have been taking roughly 7 students to university. Sometimes it drops to 5, it comes to 6, it goes to 7. If we have tried, it can come to 10. Largely because most of these children cannot even afford the basic, such as uniform. They cannot afford the basic, such as lunch fee. Can I say good performance?
Relatively, because for the first time in a very long time in this institution, we have 18 students joining university, and the 18 comprise of 3 Bs, 3 B minuses, six, sorry, 6 B minuses, and 9 C pluses. That makes 18 students. And we are very, very thankful to God because this achievement did not just come. We worked for it.
The school principal thanked the teachers and the school management for guiding the 2023 candidates through their studies.
The students were prepared for it. We had to work long hours with the students. We had to do a lot of guiding and counseling right from the onset. When these kids were in Form 1, I want to thank the class teachers. They were quite hands-on, guiding and counseling the students. And parents were equally involved as a stakeholders that are immediate. And together, we have seen this particular group of students grow from Form 1 through to Form 2 to Form 3. And we have seen them improving from one level to another. It is a school whose population is drawn from around, and most of the parents of our children are squatters. They live in what you call points. So these are people who struggle quite a lot to make ends meet. But thanks to the school being very close by and its catchment is this particular population, we have a lot of children coming to our institution to learn, thirsty for knowledge. We did have challenges that are usually very, very common in mixed day schools. The pregnancy levels were not there, and I'm happy to say that this particular class have proved themselves, their work, by giving us such a good performance. We also don't have an E, and I must say that we haven't had an E in this school since 2018. Our worst has always been a D minus, but on the higher end, probably of 13, 14. This time we have about 7 D minuses, and we are working towards eliminating the D minuses to improve to the level where we are going to have at least D plus and above. That's when they can actually join even TVETs.
The school principal attributed the good performance to discipline and dedication, adding that the students were always ready to work with their teachers.
The entry behavior of these students is usually not very, very up there. Averagely, we receive students who have about 230 marks, averagely. But we have a few who get slightly above 250. And when we consider how much we have put in and what the students are getting, I can say that value has been added, particularly for this group that did last year. Value has been added. And I want to say thank you to the Board of Management of this particular school. Our board chair, Engineer Cheronyi, has been very instrumental in ensuring that this school performs well by being a constant visitor to this particular school every time the board is around. We meet meetings, we have board meetings every once a term, and in these meetings, they can never end without him having a session with teachers to encourage them. Parents Association has been very instrumental in especially mentoring the children's discipline. They have been quite cooperative through the class representatives, whose role is to just ensure that any time results are announced, internal exams are announced, they come, we discuss the performance of students, and particularly for this class, the class reps need to be patted on their shoulders because they began doing this long time ago when the kids were in Form 1. And from that, they have been eliminating indiscipline. They have been eliminating laziness. They have been eliminating rudeness of whatever nature. And now students were able to do what is right, and it calls for a lot of appreciation from my end to the stakeholders.
For Prime News Maisha Television, I'm Philip Simiyu.